Wakati tunaandaa ya mambo nilikuwa nakutana na vijana na watu wengine ambao wako chini ya timu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Lakini kwa namna kustaajabisha sana nilikuwa naona mara nyingi sana wakimzungumzia, wakimtaja, wanamuita Edward, Edward. Mpaka Bwana Bashe anamuita Edward. Sasa wewe Bashe, huyu si babako huyu? Unamuitaje Edward? Labda nianze kwa kukuuliza wewe mwenyewe mheshimiwa. Kwa nini wanakuita Edward? Alafu unafurahia tu. Yaani unaona raha tu kuitwa Edward.
I enjoy my first name. Na enjoy first name yangu sana.
Unapenda? Na watu wengine wanaita hivyo kwa majina ya kwanza.
Inakuweka ipana na wao.
Unajiweka sawa? Sawa sawa. Mheshimiwa, ni miaka takriban 7 tangia ulipostaafu au ulivyojiuzulu na umekuwa kimya, na ulikuwa unajua kabisa Watanzania walikuwa na kiu ya kukusikia. Hebu tuanzie hapo kwanza. Kwa nini uliamua kukaa kimya muda wote mpaka leo hii?
Nawashukuru kwanza, nawashukuru kwa mahudhurio yenu, nawashukuru sana. I hope tutakuwa na mazungumzo fruitful, frank from our hearts. Nianze kwa kusema nilinyamaza kwa sababu nadhani ni hekima kunyamaza. Askofu mmoja alinifundisha ni hekima kwa Mungu, ukimya ni hekima kutoka kwa Mungu. So I chose to be quiet. Nilinyamaza kwa sababu ilikuwa salama kunyamaza. Ungezungumza zungumza ungeweza kutibua mambo kwenye nchi ukasababisha mambo ambayo hayapo. Kwa hiyo nilinyamaza ili kuipa serikali muda ifanye kazi yake na nisionekane kuingilia. Lakini la tatu, kuna mimi naogopa media siku hizi kwa sababu ya distortion. Magazeti yako mengi sana, vyombo vya habari viko vingi sana na distortion iko nyingi vile vile kiasi hicho. Kwa mfano hapa mlipokaa waliandika kwamba nimealika vijana 3,000 wa UDOM wakakaa hapa mlipokaa, nikawapa chakula. Sasa nyinyi angalieni mahali palipo hapa kama unaweza kuweka watu 3,000, 300. But they said, and the story went on and went on and on. Ikiendelea kusema hivyo hivyo, alikuwa na watu 300, amewawekea hema kama hili, amewapa chakula, na inaendelea mfululizo. Kwa hiyo nimeogopa sana kusema na media, inabidi niwe mwangalifu, sitaki kuchokosha watu. Lakini la nne, siasa zetu zimekuwa za uhasama, mnatafutiana jambo alafu linakuwa uhasama, na kuna kusingiziana kwingi, kuna kufitiniana kwingi ambayo inatupa tabu. Kwa hiyo nadhani ili kuavoid yote hayo, ndio maana nilinyamaza, na namshukuru Mungu aliniwezesha kukaa kimya. Is very difficult kwa mwanasiasa, but I tried, na namshukuru Mungu aliniwezesha kukaa kimya.
Sasa leo umetuita. Hebu tuambie umetuitia nini?
Swali rahisi sana, nimewaita to engage kwenye discussion. Swali unalo swali lolote niko tayari kujibu.
Sawa sawa.
Kama ni swali zuri nitajibu, kama si zuri sitajibu, ili kuvunja ukimya.
Sawa sawa. Umeamua kuvunja ukimya. Tunajua tarehe 3 tayari Chama cha Mapinduzi kimeshatoa nafasi kwa wale ambao wana nia kwenda kuchukua fomu. Na tunafahamu kwamba fika kabisa kwamba hata ulipofika mahala mkafungiwa wewe na wengine wale, ni wazi mna nia ya kutaka kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea urais. Tuanzie hapo mheshimiwa, hebu tuambie kwa nini sasa unataka kabisa kugombea urais safari hii tena?
Swali zuri, lakini sitalijibu kwa sababu unategemea kwenda kutangaza nia Arusha tarehe Jumamosi tarehe 30. Nitasema hayo. Kwa hiyo nisiharibu agenda yangu ya Jumamosi, na acheni mjitayarishe kuja Arusha Jumamosi.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana, kama ulivyosema wewe mwenyewe umekiri kabisa, siasa zimekuwa ngumu, siasa zimekuwa na uhasimu na mambo mengine mengi katikati hapo. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakiambiwa kwamba Mheshimiwa Lowassa huenda asiweze kufanya vizuri katika mchakato huu kwa sababu na afya yake pengine imelegalega. Unaweza hebu tuambie hii swala kuhusiana na afya yako haswa?
Swali zuri sana hilo.
Ndio. Hebu tuambie hilo.
Zuri sana manake hata nikikimbia kilomita 100 watasema mgonjwa. Nimefanya mazoezi pale na wale watu wa albino. Tumetembea kilomita 5. Wakasema Lowassa amechoka sana, amekimbizwa hospitali, amepata stroke, amekimbizwa Ujerumani. This is absolute nonsense. Kama nilivyosema, kuna chuki imeingia katika siasa za nchi yetu na kutakiana mabaya na kuombeana mabaya. Afya ni neema kutoka kwa Mungu tu. Ningetaka kuhakikishieni nyinyi na Watanzania kwamba I am fit and kicking, fit kabisa kwa chochote kile. Na mimi nasema Hili jambo, hebu it's high time kwenye chama chetu waweke utaratibu tunaogombea nafasi hii au nitakayoitangaza Jumamosi, tukapimwa wote afya, na mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kupimwa kabisa. Twendeni tukapima afya, tuelezane nani nani mgonjwa. Kuna mengine nimewachallenge kwenye speech yangu sitayasema, lakini nimesema tutakutana kwenye uwanja wa mapambano tu, katika mchakato wa maendeleo, mchaka mchaka wa maendeleo, and I'm sure I'll beat them by far.
Kuna kidogo mimi nirudi kidogo kwenye siasa. Kuanzia 95 mpaka 2005, kipindi kile kuna kitu kinaitwa mtandao, na mlipoingia madarakani mwana mtandao mkawa maarufu sana mpaka mkawa mnaitwa Boys to Men, na hata ilipotokea katikati hapa Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Kikwete alisema wewe na yeye hamjakutana barabarani, lakini baada ya wewe kutoka pale kujiuzulu, kumekuwa na vitu vingi vinasema kuhusiana na uhusiano wako wewe na Rais Kikwete. Hebu tuambie uhusiano wenu ukoje sasa hivi wewe na Rais Kikwete?
Hili swali la ajabu hili. Why are people persistently asking me about my friendship with the president? Hivi kwa nini ni agenda urafiki wangu kati ya Jakaya Kikwete na Edward Lowassa? Kwa nini ni agenda wakati haijaingilia serikali, haijaingilia jambo lolote? Why is it an agenda? You have friends. Mbona hatujakuuliza Gerald marafiki zako? Why is it a big agenda? He's my friend, he's my friend. Anaendelea na kazi zake na mimi naendelea na kazi zangu. Period. Acheni maneno yasiyokuwa na maana.
Mmesikia, acheni maneno.